Karibuni sana, mimi ndo mama mwenye nyumba wenu.
Asante.
Mama mwenye nyumba wenu mimi sina matatizo kabisa na mtu yoyote yule. Ukifuatiliza tu masharti yangu, basi tunaenda sawa. Sharti la kwanza nyumbani kwangu, usije ukanunua kitu chenye thamani alafu na kudai kodi. Hapo tutakwazana. Lipa kodi yangu ndio ununue vitu unavyovitaka. Sharti la pili, nyumbani kwangu sitaki wageni, maana choo changu kitajaa haraka.
Sasa mimi nina mchumba wangu, sema anasafiri safiri sana. Kwa hiyo akirudi haruhusiwi kuja hapa.
Ulikuja kupanga naye hapa ukaniambia tuko wawili. Ulikuja wewe kama wewe. Huyo mtu wako uko au akija chooni kwangu marufuku, maana choo kitajaa. Sharti jingine, mbona ile bomba pale? Msilione ile bomba liko pale. Kwa wiki maji mnachota mara hizo mbili. Mnachota Jumatano na Jumapili. Hili sharti jingine hili atakayelikosea mapema atahama na kodi arudishiwi. Ukipika mama, lazima unigaie na mimi mama yenu, maana sina hata mtoto.
Sasa kwa mfano mimi nakulaga huko nje, sasa inakuwaje?
We kama unakula chakula nje kula, lakini ndio hata kubeba kizawadi kusema mnamletea mama yenu, jamani nyewe watoto. Sharti jingine, chooni ni usafi, lakini mwisho wa kuingia chooni saa 12 jioni.
Mama ngoja kwanza. Ina maana umekosa masharti mengine yote mpaka ukaweka masharti ya chooni?
Haya sasa ndio masharti yangu.
Kwa hiyo mama mwenye nyumba, kwa mfano, sio kwa mfano, mimi hapa nina typhoid, alafu pia na tundu la kuhara. Haya tunafanyaje?
Nimesema masharti yangu kuingia chooni mwisho saa 12. Wewe unaarisha, unakojoa, tafuta kopo lako, weka ndani kwako mpaka asubuhi.
Kwa hiyo wewe unakopa umeona.
Koma wewe. Ashika adabu yako, mimi ni mama yako.
Basi samahani, nimeuliza tu.
Sasa hayo ndio masharti yangu. Kwa hiyo mkijidai kimbele mbele, kitakachotokea chooni mtajua wenyewe, mimi simo. Simo kabisa. Sharti la mwisho kabisa, mtu atakayefua nguo, ukikuta nimeanika pale nguo huziondoi mpaka zikauke. Zikishakauka kunja, niwekee ndani ndio uanike nguo zako. Hayo ndio masharti yangu na sina masharti mengine.
Haya sasa ndio mshaambiwa. Kunya mwisho saa ngapi? Haya, na saa 12 yenyewe ametaja sio saa 12 ya saa ngapi? Ya asubuhi, ya usiku. Hey. Kwa hiyo hapa katikati mama, kunya kunyeni mnye, yani masaa yote mchana yote kunya. Mwisho saa 10 na ngapi? Mwisho saa ngapi?
Jamani, jamani. Kwani kuchoni nani kakutuma ufunge? Sijui nani kafunga. Hivi nyewe mnajua, yani kibofu kimejaa mpaka kinaenda kubampa. Wewe aja.
Nyie vipi? Mbona mmesimama mlangoni? Au mama mwenye nyumba kawalipa ili muwe walinzi au? Nini tena? Eti.
Afu wewe, kuuliza maswali ya kipumbavu kama juzi kwenye kikao hujakuwepo. Mama.
Sasa nini hivyo?
Mama jamani.
Mbona hamniamkii?
Shikamoo.
Marahaba. Hamna adabu nyinyi mpaka mwambiwe.
Salamu alaikum.
Jamaa tunahangaika muda wote kumbe fungua nao ndani.
Afu maswali gani kipuuzi unatuliza hayo?
Sasa nauliza tu ili nijue.
Kwanza alisema mwisho saa 12, wakati asubuhi atakiwa afungue mapema.
Basi tu.
Sasa wewe mama, chooni umesema mwisho saa 12. Asubuhi basi ungekuwa unawahi. Watu tunakaa na mikojo kuanzia saa 1 usiku mpaka asubuhi kweli jamani.
Kwa hiyo mimi niamke asubuhi saa 12 kwa ajili yenu. Alafu masharti ya hicho choo, wa kwanza inatakiwa asubuhi kuingia niwe mimi mwenyewe mama mwenye nyumba.
Mama, hiyo inakuwa sio haki sasa.
Kwa hiyo niwape funguo, atakayeanza kuingia huko kitakachomkuta asije akanigongea. Yaani bora ampige yope kuliko kitakachowakuta huko.
Da.
Sawa eh?
Kwa hiyo mama, hapa ndo umefungua, ndo umefunga.
Endeleeni.
We subiri. Mimi nimebana mkojo tangu usiku.
Samahani. Mimi nina kanuni hizi. Asubuhi lazima ninye, mchana lazima ninye, jioni lazima ninye.
Wewe kama wewe kama unaenda kuni
Kwa hiyo niacheni.
Sikilizeni sasa.
situache wewe.
Yes, naenda kuoga. Mimi niacheni naenda kumaliza haja yangu ndogo.
Nenda sasa.
Na uchangamke huko.
Mwanangu, we binti.
Abe.
Abe, umepika nyama eh?
Sasa inakuhusu nini?
Mimi niliwaambia aje watoto wangu. Eh? Alafu unapikia kwenye jiko la gesi ndani ndani uko ili uniunguzie nyumba yangu sasa.
Sasa mama mwenye nyumba wewe unataka nini? Pesa zangu, hadhi yangu ndio inaruhusu mimi kupikia hilo jiko. Unatakaje?
Kwa hiyo mimi mama mwenye nyumba nakula dagaa ndani. Wewe mpangaji wangu unakula nyama.
Sasa sio shida zangu. Yaani wewe kupika kwako dagaa na mimi kupika kwangu nyama vinahusiana nini?
Watoto wa siku hizi. Basi na mimi nigaie kanyama niende ndani nikale.
Nyama gani?
Sio kanyama ulikopika na wewe.
Umechangia.
Kwani mpaka nichangie?
Umechangia.
Hata kama sijachangia kutoa shika. Niwekee vinyama huku na mimi nikapate pate shombo. Sio tena mimi napika dagaa hapo nanuka shombo la dagaa, wapangaji wangu, watoto wangu.
Tunaharibiana bajeti, mimi bajeti yangu isha.
Unanipa nyama, unipi. Chukua kibakuli usikivunje cha udongo. Mimi natumia vyombo vya dongo na vya plastiki.
Kwa hiyo unanisimanga, si ndio?
Sasa mimi tunakwambia tu mama mwenye nyumba na vyombo vya dongo.
Ni mama mingine sio hata tunapangiaga nini sisi nyumba kama hii.
Upendo tena sio kwa maneno, bali kwa vitendo. Kama wajasiri basi umeumaliza mwendo, na tusiachane baby, tuwe kama kuta na nondo. Mapenzi yetu yaumiza roho, tupendane kwa dhati.
Hey, kuna nini tena huko?
Kuna nini nini utaulizaje huko ndani? Mimi mwenyewe nina nyumba yangu ile pale, lakini siongelei ndani. Nje tuongee. Haya, kelele za nini saa hizi?
Mama, sina msikiliza msanii mpya mama.
Msanii mpya wewe anakuhusu nini? Wewe ni meneja kwamba unataka kummeneji, eh? Ya kwako mwenyewe anakushinda maisha yako, utaweza kuyameneji ya wasanii? Eti msanii mpya, nasikia harufu ya sigara. Wewe ndio ulikuwa unavuta sigara ndani.
Mama, kwani wewe anakuhusu tena nini?
Aya, nihusu nini? Nyie vijana sasa hivi mnajidai wauni. Wauni ilikuwa sisi. Wewe utavutaje uuni gani wa kuvuta sigara chumbani? Moshi unazagaa umo umo, mwisho unapata maradhi. Eh? Wauni ilikuwa sisi. Mimi nishavuta sigara, nishavuta bangi, na uvutaji wangu sio huo mnaovuta nyie sasa hivi.
Sasa hizo sigara ulizokuwa unavuta wewe ulikuwa unavutaje?
Uvutaji gani? Mimi sigara nilikuwa natafuna. Ehe, kwa sababu nikiiwasha niko chumbani, moshi ule ukizagaa napata TB ya mapafu. Ina athari, ule moshi una athari. Kwa hiyo mimi nilikuwa natafuna bangi, nilikuwa nakatakata nageuza mboga.
Ndio uuni huo, uuni wa zamani. Nyie mnavaa vipensi pensi vyenu. Mimi zamani nilikuwa navaa kimini, unaona mguu. Ni kwa sababu tu nimeacha viatu kule kwa ajili ya kero kero zako. Mimi nilikuwa muuni muuni kweli. Hasa wewe muuni muuni gani mshamba wewe? Sigara una nani unavutia chumbani, unapata mapafu, ugonjwa umo umo, mimoshi imejaa kibao chumbani.
Unajua mama mwenye nyumba mimi sikuelewi ujue.
Unielewi nini?
Sasa wewe mimi navuta sigara wewe anakuhusu nini? Ha, hiyo sheria ya nyumba yako wewe unatakaje labda?
Ehe, hapo hapo. Ukifuata tu masharti baba, mimi wala sitakusema. Mziki wako fungulia taratibu, mtu hata akija hapa dirishani kwako asiusikie, taratibu kwa raha zako. Sigara zako ili zisikupe athari. Chukua sigara zikatekate, tafuna mdogo mdogo. Unajua sigara nyota mimi zile nilikuwa nazitafuna nachanganya na magadi, ndio maana unaniona mimi bado nina nguvu. Wewe hapo sasa hivi mwizi akisema tu anagonga hodi chumbani unakimbia. Mimi napigana. Wewe hata kupigana unajua wewe? Unajua hata kupigana? Mwanaume inatakiwa saizi awe ametoka anaenda kutafuta. Hata kusema ngoja nitoke hapo nimtafutie mama yangu chochote kitu nimletee yale. Unashindwa wewe uko ndani saizi mwanaume mzima una nani unasikiliza muziki kelele.
Hicho ndio ulichokuwa umekibakisha sio?
Hata nini tena kingine? Nenda akatafute niletee mimi mama yako nile na wewe umekaa kaa tu, hebu acheni mambo yenu hayo.
Haya basi sawa, yameisha.
Hapo sasa unaona vizuri.
Mama anaongea kama ana kidude mdomoni.
Wewe unaona hujamchukua.
Hajatoka leo tangu asubuhi. Sijui hayupo.
Sikuti anaumwa humu ndani maana watu wenye wa design waga wasemaje ndugu yangu.
Aumwi huyo. Angekuwa naumwa angetoka, mwanene ungemsikia hata anaugulia.
Wewe hujajua watu wenye midomo kama mama mwenye nyumba wetu huyu. Wakiuma watoki nje. Yaani ukimwona wanangu ujue kimemshika kweli kweli ndio mpaka anatoka nje.
Hana degedege.
Lakini kama homa ya kawaida anakaza fuvu ndani humo mpaka apone.
Kwanza mama inaelekea hana hata ndugu. Sije kumuona ndugu yake aina yoyote anakuja humu ndani.
Wewe mwenyewe alikwambiaje hahitaji nini?
Nahitaji wageni.
Yeye watakujaje kwake?
Shikamoo mama.
Hiyo hivyo ni mchanga.
Sasa umeona yale mawe mawe kule? Nilikwambia muda mrefu yatoe.
Haki ya Mungu afu wachache sijafagia.
Tumekaa tu hapa.
Hivyo viatu sijui
Washenzi wakubwa, hamna hata haya. Sura zenu kama kabichi vile. Yaani mmekaa hapo kazi yenu ni kunisema kunisema kunisema. Hapo mlipo mnanuka maziwa. Waone. Midomo mirefu. Watoto wa siku hizi ni wajeuri sana. Baadaye mngekuwa mnakaa na mimi vizuri, mnaongea na mimi vizuri, niwape madini. Mmekaa kwa baraza yangu hapo. Nimefanya kwa siri tu. Hata kama mnalipa kodi, hela zenu za kodi mimi hazinisaidii chochote.
Lakini mama, sija kusema kwa ubaya.
Hamjanisema kwa ubaya, si mngeniita ndani hapo mkaja mkaniambia mnachokisema. Mmekaa si umbea, sura zenu zilivyo nani nyie hamjuani, inaelekea ni watoto wa haramu nyie. Maana mtoto wa haramu hata ukimweka kwenye chupa lazima atatoa kidole akionyeshe kwamba na yeye yupo. Kwa hiyo na nyie mnanisema ili nijue kwamba nyie mpo mmekaa kwenye baraza yangu hapa. Mimi umri wenu tayari nina nyumba. Hii nyumba si ya sita.
Mama.
Tupe moja.
Baada ya kukaa niwape madini muweze kupata nyumba, nyie mnahangaika hangaika tu, mnahangaika hangaika, washenzi wakubwa. Hapo mlikuwa mnafanya nini? Mnafurahisha baraza yangu.
Yaani hata sijui hapa tumefuata nini.
Yaani tulikuwa tunajiuli. Hivi tumekujaje?
Umekuja na miguu.
Kwako ni kule, kwako ni kule.
Sura kama nyanya chungu. Pumbavu kabisa.